Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, siku ya Jumanne, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Basi karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Emmanuel na hudumu na chuo chetu Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametukirimia tukaweze kuwaza kwa pamoja neno lake. Siku ya leo neno lake tutatoa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Tushukuru. Tunasema ni asante Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ukuu wako. Asante ni kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Zungumza nasi kwa maana tunasikiliza kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen. Mara tena karibu mtazamaji wangu, tukaweze kusikiliza sauti ya Bwana siku ya leo na neno lake ambalo itaweza kutuhimiza siku ya leo ni ya kwamba Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia kilio chako. Huu ni utabiri na ni unabii ukaweze kupokea. Ni vizuri ya kwamba hilo neno utalipokea, useme amina katika maisha yako, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba na iwe hivyo. Mungu amesikia kilio chako. Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13 inazungumzia unabii na utabiri ambao uliofanywa na malaika wa kuzaliwa kwa Yohana Mtakatifu. Ni wakati ambapo Zakaria na Elizabeti walikaa sana bila mtoto. Na si kupenda kwa mtu na si mpango wake akae bila kupata mtoto ama akae bila kujibiwa maombi yake. Lakini Mungu anaweza kuleta wakati kama huo uone ya kwamba ni kama amesahau, uone ya kwamba ni kama maombi yako haijafika na uanze kuwa na tashwishi mbele za Mungu. Anatuhimiza siku ya leo, maombi yako ameyasikia na kilio chako amekisikia. Zakaria walikaa sana akiwa na Elizabeti bila kupata mtoto mpaka umri ukaenda. Na wale ambao walisoma kifungu hicho chote tunaona ya kwamba hata wakati huu malaika alikuja na kumzungumzia na kumwambia ya kwamba ataweza kupata mtoto mpaka akapewa jina. Ni kwa sababu Mungu mpango wake ulikuwa ya kwamba akaweze kuwabariki na mtoto ambaye atakuwa ndiye atamtangulia Yesu Kristo. Wakati huo Zakaria hakuweza kuamini, na kwa kutoamini kwake, ukisoma kifungu hicho utafika mahali uone mstari wa 63 hapo aliweza kunyamaza. Na malaika akamwambia kutoka mstari wa 16, 16, 17, 18, 19, unasema ya kwamba kwa sababu ya kutoamini kwako wewe hautaongea mpaka wakati ule Mungu atayadhihirisha na kuthibitisha ya kwamba yale alisema ametimiza. Mpendwa mtazamaji wangu, huenda muda umepita kabisa mwingi, umeomba maombo mengi, umeweza kusema mambo mengi mbele za Mungu, Umetoa hata fungu, umemjaribu kwa sadaka ya kumfanya akaweze kukukumbuka. Umetoa sadaka kwa sababu ya hali fulani, na unaona ya kwamba mpaka leo hajaweza kujibu maombi yako. Matumaini yangu ya kwamba neno hili limekupata na litaweza kukuhimiza ya kwamba Mungu amesikia kilio chako. Unachohitaji ni kuamini tu, na Mungu ataweza kudhihirisha jambo ambalo ulilihitaji ama uliliomba, ataweza kulidhihirisha katika maisha yako. Au labda ataleta majibu kwa njia tofauti, sio ile unaona. Wakati huu Zekaria ameambiwa ya kwamba ameona wakati alikuwa akifanya kazi katika hekalu, katika madhabahu, ameona malaika naye akaanza kuwa na hofu. Unaweza kuwa na hofu kwa sababu muda umepita kiasi. Unaweza kuwa na hofu kwa sababu hawa watoto wako umewaombea kwa Mwenyezi Mungu siku nyingi sana. Ama labda uliomba Mungu akupe mtoto na miaka imepita. Umefunga 10, 10 ingine na nyingine. Lakini siku ya leo Mungu anatupa himizo ya kwamba maombi amesikia na kilio chetu amekisikia. Amefadhaika na kwa kufadhaika kwake malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume. Usikuwe na hofu, wacha kufadhaika katika hitaji hilo. Usione ya kwamba Mungu hajasikia, usione ya kwamba Mungu ni kama haelewi na chenye unapitia. But ni vizuri kujua ya kwamba kama dua yako imesikiwa na anathibitisha ya kwamba hata Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume. Mungu anathibitisha siku ya leo, usifunge hiyo biashara. Maombi yako ameyasikia na amethibitisha ya kwamba utapata faida. Amethibitisha ya kwamba utaweza kuendelea vizuri, utanawiri katika biashara yako. Mungu anakuzungumzia usiogope, usiwe na hofu, usiache hiyo kazi. Ni kwa sababu wanakuona wewe si mtu wa dhamana, wanakutesa. Atathibitisha kupitia hata kwa kukupromote, akupandishe cheo, akupe amani ya ndani na ufanye ile kazi. Mungu amekuthibitishia ya kwamba acha kufungasha virago, usitoke katika hiyo familia, usiache hiyo ndoa. Yeye amesikia kilio chako, yeye mwenyewe vita vyako atapigana na ataweza kukutetea. Usiogope, kama vile malaika aliweza kumwambia Zakaria na akampa hakikisho ya kwamba Elizabeti atamzalia mtoto mwanaume na mpaka akapewa jina. You are about to leave. You are about to despair. Uko tayari hata kutoka, uko tayari hata ku give up. Lakini neno linasema ya kwamba Mungu amesikia kilio chako. Kaa kwa muda, muamini Mungu, mtazamie yeye. Amini ya kwamba kama amesema utabarikiwa, utabarikiwa. Omba na neno la Bwana. Mungu umesema nikiingia nitakuwa nimebarikiwa, nikitoka nitakuwa nimebarikiwa. Kumbusha Mungu maneno aliyoyasema. Bwana, ulisema utabariki uzao wa tumbo langu, na badala ya kuwa baraka wamekuwa kero, wamekuwa watoto hawafai. Omba kupitia neno la Mungu, lisome neno la Mungu na uombe na hilo neno. Biblia inasema ya kwamba Mungu huliheshimu neno lake kuliko jina lake. Omba na hilo neno, muamini alichokisema katika Biblia atakitenda. Matumaini yangu ya kwamba Mungu amesikia kilio chako, nawe utaamini ya kwamba amekisikia na atazidi kukusaidia katika hali yako, na hali yako ya maisha itabadilika, naye atapigana vita yako, nawe utabaki kukushukuru. Kisoma kifungu hicho chote, mtoto atazaliwa, na akizaliwa watu wa nyumba wamekuja waweze kujua, watu wa familia waweze kujua mtoto ataita nani. Kapeana ile jina malaika alipeana, watu wa familia wakakataa.
Huenda baraka zako zikija, watu watakuambia si kawaida. Huenda zilikuja baraka zako, watu wanaona ya kwamba maisha yako si ya kawaida, na wataongea na watapeana maneno mengi ya kukuvunja moyo. Lakini Biblia inasema kwamba wakati huo walipokuwa wanabishana mtoto ataitwa nani, Zakaria akapewa kijitabu kwa sababu alikuwa bubu, alikuwa aongee, akapewa kitabu akaandika jina hilo hilo tu. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu atathibitisha. Na kwa wakati huo Mungu akampa usemi na akathibitisha ya kwamba mtoto ataitwa Yohana. Mungu na akusaidie wakati huu anapojibu maombi yako, yasikuwe ni ya shida tena. Hata akikupa baraka zake isikuwe ni ya shida, lakini akikupa aweze kukupigania, ukaweze kukaa na ile amani ambalo unalolihitaji. Mungu asikie kilio chako. Huenda uliacha kuomba kwa sababu unaona Mungu asikii. Usiache kuomba. Piga magoti tena, kumbuka hali yako ya maombi, mahali ulikuwa unatembea kule Katoloni, ulikuwa unaenda Arboretum, ulikuwa unaenda sehemu tofauti, prayer centers, na uliona ya kwamba Mungu hajasikia. Usife moyo. Endelea kumtafuta huyu Mungu kwa sababu husikia maombi, husikia kilio chetu. Yeye anajibu maombi. Bwana na akubariki tunapoendelea kutafakari neno lake, akaweze kukusaidia na neema yake ikakutoshe unapoendelea kuwaza kupitia kwa neno lake siku ya leo. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Mwenyezi Mungu, zidi kuzungumza nasi kwa maana unatupenda, unatujali. Kusikiaye maombi na kilio cha watu wako. Bwana, sikia kilio cha mama yule, sikia kilio cha baba yule, sikia kilio cha msichana yule, sikia kilio cha kaka yule, kwa sababu hawa ni watoto wako, wajakazi wako Bwana. Tunakuomba Mtakatifu, kasikie kilio chetu kama vile uliweza kujibu kilio cha Zekaria na Elizabeti, hata kama wakati ulikuwa umepita mwingi, uliweza kufika wakati ukaweza kujibu maombi yao. Anazidi kuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu, na neema yako ikaweze kututosha sote. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Shalom.
Mungu amesikia kilio chako, mtazamaji wangu. Kama vile ambavyo yani asubuhi ya leo tumeweza na kujengwa kiroho ya kwamba Mungu ameweza na kusikia sauti yako ama kilio chako. Haijalishi yani imechukua muda gani, iwe ni miaka na miaka, yani miaka mingi, iwe ni miezi, yani haijalishi ni muda gani. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika huwa umefika. Na wakati ambao yani unaendelea na kuona tu yani kilio hiki nimelia kwa muda, haijalishi. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika huwa umefika. Endelea tu na kumuomba, endelea tu na kumtumainia. Yani muda si muda, kuna wengi ambao wataweza na kukuja wakutane. Ni kwa sababu ya kusherehekea ushindi wako, ni kwa sababu ya kusherehekea vile ambavyo wameweza na kuona ukitokea ukiwa mshindi, vile ambavyo wameweza na kuona baraka zako, vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza na kukubariki. Maybe ulikuwa unaomba kitu fulani, yani kimoja tu, na unaona umebarikiwa hata kwa wingi. Mwenyezi Mungu ameweza na kukuongezea kwa wingi. Tuendelee, endelea tu na kumtumainia. Tusiwe na tashwishi. Omba ukijua ya kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu upo na utafika, na ipo siku utaweza na kutoa ushuhuda na kusema ya kwamba kweli Mwenyezi Mungu ameweza na kunikumbuka. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Ni matumaini yangu ya kwamba wengi watakuwa katika mashamba yao wakifanya kazi, maana Mwenyezi Mungu ametubariki na mvua. Uwe na wakati mwema na Mungu akulinde katika kila hali. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia hiki kipindi cha Manyunyu na marudio yake. Bye bye.